Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor George, nataka tushiriki neno la Mungu na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Pahali ulipo ulipokee na liweze kubariki maisha yako na moyo wako katika jina la Yesu. Tutashiriki neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania, in the book of Hebrews chapter 12 verse 1 and verse 2, but I want to insist on verse 2. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a crowd of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who, for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Kwa Kiswahili inasema ya kwamba, kwa hiyo basi, kwa sababu tuna wingu kubwa hivyo la mashahidi linalotuzunguka, acheni sisi pia tuondoe kila uzito na dhambi ambayo hututatanisha kwa urahisi, na acheni tukimbie kwa uvumilivu shindano la mbio lililowekwa mbele yetu, huku tukimtazama kwa makini wakili mkuu na mkamilishaji wa imani yetu Yesu. Kwa ajili ya shangwe iliyowekwa mbele yake, yeye alivumilia mti wa mateso, akaidharau aibu, naye ameketi kwenye mkono wa kuume wa kiti cha ufalme cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba tuweke kando kila uzito ambao unatutatanisha katika hii safari ya mbinguni, ili tuweze kutazama Kristo Yesu, jinsi verse 2 inasema ya kwamba let us look unto Jesus. Let us look unto Jesus. Let us fix our eyes upon Jesus. Wakati unatazama pahali ama wakati unatazama kitu fulani, kuna mambo mingi huja ili yakutatanishe na ili uangalie kando na kando na ili siweze kutazama mbele. Biblia inasema ya kwamba hata kama Yesu alipitia mateso na uzito, yeye alitazama mwito ambao aliitwa nao katika jina la Yesu. Na huu ndio ujumbe wangu siku ya leo, that fix your eyes upon Jesus. Fix. Fix is something which is very firm. Ni kutazama kwa makini na mawazo yako na moyo wako kuweka katika Kristo Yesu, kumsikiza yeye, kumfikiria yeye, kumtamani yeye. Kuna mambo mengi yananenwa, lakini ni vizuri ujiulize, Mungu anasema nini? Rafiki yangu anasema hivi, serikali inasema hivi, fulani anasema hivi. Ni vizuri that you fix your eyes upon Jesus. Ni vizuri utazame na uweke macho yako na mawazo yako, tamaa zako na maisha yako katika Kristo Yesu, ili usikie yeye anasema nini, uone anatenda nini katika jina la Yesu. Na ukifanya hivyo hautapotewa na jambo katika jina la Yesu. Msaada wangu unaweza toka wapi? Nitatazama milimani, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Yaani nitatazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Tazama Bwana, fix your eyes on Christ Jesus. Usiangalie upande na upande. Wakati Stephen alikuwa anapigwa na mawe, hakutazama mawe ambayo alimchapa, hakutazama watu ambao walimchapa, hakutazama ukubwa wa mawe ambao alichapwa nayo. His focus was not distracted by the stones or those who are throwing the stones. Lakini yeye alisema ya kwamba ninaona mbingu likifunguka na ninaona mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata kama utarushiwa nini ama nini, hata kama kutakuwa na changamoto gani katika maisha, wewe tazama Kristo, Tazama Yesu, usitazame ukubwa wa mawe, usitazame ambao wanakurushia mawe, usitazame shida ambazo unapitia katika jina la Yesu. Just fix your eyes on Jesus, the author and the finisher of your faith, in the name of Jesus. Hata kama kutakuwa na magumu, hata kama kutakuwa na changamoto, wewe tazama Kristo Yesu. Mambo mengine yote ambayo yanakuja katika maisha yako ni mambo ya kufanya utupe mwelekeo na utazame kando na kando katika jina la Yesu. Lakini tazamia moyo wako na maisha yako katika Kristo Yesu, na yeye atakubariki na atakuinua katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutendee mema wakati unatazama Kristo, as you fix your eyes upon Jesus, no matter the challenges, no matter the hardship. May God bless you and do you good. Amen. Shalom, shalom.